Kibenge TV.
Karibu ndugu mtazamaji wa KTV, aidha Kibenge TV, tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Mtangazaji wako anaitwa Amida Kabange, na leo tunahudhuria, tupo nyumbani kwa bibi harusi ambaye ametualika kutufanya mpaka saizi tuko hapa, na kama unavyoona kuwa wako katika misha misha ya kina mama, kama unavyojua wako katika kujipamba ili waelekee kwenye ukumbi ambapo hii sherehe itapatikana, na nitaenda kuwauliza mawili matatu watu ambao wako hapa watakwenda kutuambia ni kiasi gani ambavyo wanavyofurahia na kusherehekea hii sherehe ambayo iko hapa. Naanza hapa, mimi huyo Amida Nancy hapa. Haujambo?
Sijambo.
Naitwa nani?
Charlene.
Imada Charlene, unawaka.
Asante sana na uzuri nachangia.
Vipi ukiwatizama watu ambao wako kule kwenye skrini yetu wako wanakutazama?
Nawaambia tu yani waikae tu watutazame hadi mwisho wasichoke.
Wanataka wakuone sura yako.
Ah, wanione mimi ndo huyu hapa.
Charlene, tuambie katika hii sherehe ambayo imeandaliwa, mtu ambaye anaandaa sherehe nani yako?
Yeye ni rafiki yangu kipenzi.
Rafiki yako. Vipi, umejisikiaje kuhusiana na yeye ambaye leo yeye anaanza maandalizi, nadhani ndo mwanzo ya maandalizi yake ya ndoa. Vipi unajisikiaje kama ataenda na kuacha? Wewe
Nitajisikia vibaya ila ninafurahi tu kwa sababu ametangulia.
Ina maana nini unaweza kumuomba kama rafiki yako, aidha dua ambayo unaweza kumwombea kwa Mungu kama rafiki yako?
Namwombea aende salama, ajenge nyumba yake na ajaze dunia nzima ya watoto.
Na katika makeup ambayo nimeona kabisa umeshine kweli. Vipi, ni unaweza kutuambia ni mtu gani ambaye alikuwa anawaandaa hivi?
Huyo ni Sonia ndo anafanya vitu kama hivyo.
Ni makeup au ni mtu tu binafsi amejisikia kuandaa?
Hiyo ni makeup.
Asante sana ndugu mtazamaji, huyu hapa nilikuwa naye anaitwa Charlene, na hapa nipo nampata kabisa. Jambo dada.
Jambo sana.
Watazamaji wangu wanataka wakutazame.
Ah, nipo hapa. Ah, jasho nataka kumaliza.
Tuambie kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Sonia Saidi.
Sonia Saidi. Vipi wewe Muislamu au?
Ah, niko protestante.
Tuambie vipi, naona unawameki hawa wadada, unawameki kabisa mpaka wamebadili hata rangi za sura zao. Vipi hii mambo umejifunzia wapi?
Mambo, nimejifunza tu mimi mwenyewe, niliyapendaka, napenda vraiment vya kujipodoa. Nikajifunza mimi peke kupitia tu mkono.
Unaweza ukatuambia ni makeup za aina gani ambazo unakuwa unazitumia sana?
Makeup natumia makeup zote tu ziko mwa hii dunia tu najikaza kuwa nazo.
Ina maana wanakuwa wanakukodi au
Wanakuwa wananikodi.
waambie watazamaji ambao wanakutazama wanakuwa wanakulipa pesa ngapi?
Ah, kupatana na pesa ni kupatana na mwenye anataka nimpodoe. Lakini siwezi kuambia sasa pesa saa hizo, ukinitafuta ndakwambia.
Asante, tuambie mtu ambaye anataka kufunga, anataka kufanya SUMBE nani yako sasa?
Ah, ni rafiki yetu, rafiki yangu na ni mmoja wa kundi tunalo la Union des Filles Bembe.
Oh, ina maana nyinyi ni Wabembe.
Bembe, wa Bembe 100% kabisa.
Asante, toa taarifa kwa wale ambao wanakuwa wanataka kufunga sherehe zao alafu wanaenda katika sherehe zao wanakuwa makeup haiwapendezi, wapo tofauti tofauti, unawaambia nini wewe?
Tunawaambia tuko hapa, tuwezi penda waende kufete na wajipodoi, tutaweza wasaidia kwa ile. Aliombi pesa nyingi, ni kidogo tu kujitolea tu.
Tuambie ufasi ambapo wanaweza wakakupata, wakutafuta wapi?
Mimi niko nyumbani, niko fasi zote, nazunguka fasi zote.
Unajua mtu unaweza ukawa fasi yote ila uko nafasi yako.
Nyumbani sina fasi.
Okay.
Nitafuta na nitakusema.
Tupatie address ya nyumba yako, labda mimi mwandishi naweza nikawa na ndoa na kualika au
Naikaa mbali, naikaa Kiaya. Ukifika tu Kiaya unauliza Sonia, utanipata facilement.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Dada, naona unapendeza. Yaani unawaka ndugu yangu hadi mpaka hata mimi mwenyewe nakusahau. Vipi, tuambie kwanza jina lako.
Naitwa Miséricorde.
Nani?
Miséricorde Bendera.
Oh, kwa nini unajiita hivi?
Ni jina tu ambalo nimempewa tu na wazazi wangu.
Vipi, naona Sonia anafanya mambo ya kupodoa watu. Vipi, naona subiria kupodoa yao.
Onekana.
Tuambie. Ndugu mtazamaji, naona furaha iko nyingi, furaha iko nyingi sana. Yani anafika hata hatua anashindwa kujielewa yuko wapi. Tuambie, unangojea Sonya kupodoe au?
Ndiyo, nangojea nipodoe.
Jamani mko wengi. Sasa atawaweza nyie wote?
Ataweza kwa sababu ni kazi ambayo amezoea.
Vipi, tuambie kwanza mhusika ambaye anataka kufanya hii SUMBE leo nani yako?
Ni rafiki yangu mtu wa ndani sana.
Rafiki yako wa ndani?
Ndiyo.
Vipi?
Donc ni ndugu yangu kikabila, tunachangia grupe nini, tumetoka sisi wote vijiji vimoja vimoja, antuka tunatoka sisi wote ma village imoya imoya nini, donc tuko sawa vile famille tu tuseme.
Asante, tuambie unajisikiaje kwa kukutana na hii sherehe ambayo iko hapa, wewe kama rafiki? Maana sio kawaida mtu kufikia hii hatua ambayo ndugu yako amefikia, hizo rafiki yako. Umejisikiaje wewe?
Najisikia furaha na kumshukuru Mungu kwa siku ya leo.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Kama mnavyoona huyu hapa ambaye na kaa karibu yake ndo mhusika kabisa ambaye na, labda na mawili ambao atatuambia. Vipi, haujambo?
Sijambo.
Unapendeza, yaani unapendeza kabla.
Asante.
Unatarajia kwenda ukumbini saa ngapi ndugu yangu?
Saa 9 kamili.
Saa 9 kamili nikitazama kwenye saa yangu hivi unaanza kuchelewa.
Na kunabaki kama dakika ngapi hivi tunataja ndanda twende.
Tuambie kwanza jina, niseme mpenzi wako, maana hajakuwa mume kwa sababu hajakuoa, ndo anaanza hivi. Jina mpenzi wako anaitwa nani?
Anaitwa Atanga Mpenda Frankie.
Okay, unajua kuna baadhi ya ahadi kuwa mwanamke unakuwa unatoa kwa sababu ya mtu ambaye unayempenda. Tuambie ahadi gani unatoa kwa mume wako? Sio mume wako, mume wako mtarajiwa.
Ahadi nitamvumilia, nitamheshimu kama mume wangu.
Oh, hakuna hata neno mbili tatu unaweza ukatoa kwa watazamaji ambao wanatutazama sisi wote hapa, wajifunze waige kupitia wewe.
Watazamaji kama vile wabinti wajaolewa, naweza kawashauria na wavumilie nao siku yao iko, watafurahia kama mimi jinsi nimefurahia siku ya leo. Frankie amenifurahisha zaidi.
Oh, umevumilia miaka mingapi?
Ah, jamani acha usutwa bwana.
Ah, unatuambia sio usutwa, umevumilia miaka mingapi?
Ha.
Ah, sasa
Mwingine hataki kujua haraka haraka tu.
wewe utakuwa umechelewa sana wewe.
Ah, haina shida.
Okay, tuambie ni kipi ambacho umeandaa, nini ambao umeandaa kwa kutoka hapa hadi kufika huko ambapo ni ukumbini, na ni ukumbi gani ambao tunaelekea?
Hapa tunatoka hapa tunaelekea kwenye sale. Natoka hapa na wa ministre wangu wananishindikiza mpaka kwenye sale kwenye nilevite watu kwa ajili ya seremoni hii ya SUMBE, yani fête de revoir.
Okay, ni fête de revoir yako, tuambie sasa, hao ambao nimeona humu ndani ndo wa ministre au kuna zaidi yao?
Hawa ndio wa ministre.
Ambao nikiwatizama ni wakubwa sana.
Yeah, kwa sababu ndio wananiendana na mimi, na mimi si ni mkubwa.
Asante, unapenda sana vitu vya ukubwa ukubwa.
Ah, ndio kubwa kwa na mimi ni mkubwa.
Okay, tuambie kama ujumbe unaweza ukatoa kwa mzazi ambaye amekuzaa, maana ni vigumu sana. Unajua mzazi kukuzaa na kuweka miezi 9 tumboni, anakukomalisha hadi umri ambao umefikia. Yaani amepitia mengi sana. Tuambie nini ujumbe ambao unaweza ukamtumia?
Nampenda sana mamangu na namshukuru sana kwa kunilea, kunishauria jinsi ya kuishi na kuvumilia.
Hii ni SUMBE, tuambie tusubirie sherehe mwaka gani?
Sherehe ni mshanshe tu hapa karibuni.
Asante ndugu mtazamaji wa KTV, Isaac Kibenge TV, ambaye nilikuwa nazungumza naye kama unavyoona ndo mama harusi mtarajiwa ambaye leo ametufanya tukiwa tuko hapa. Usitoke kando ya TV yako, jiunge nasi, tutakwenda kujua mengi zaidi. Ukitaka kujiunga na sisi, piga namba ambayo inapita chini ya skrini yako, utakwenda kujua mengi zaidi. Asante.
Hapo hapo. Ukishaisha.
Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuahidi kuwa utaenjoy vya kutosha, na tumeshatoka nyumbani kwa bibi harusi ambaye ameandaa hii SUMBE hapa, na hapo ambapo tulipo tupo ukumbini ambapo tunamsubiria subiria kidogo bibi harusi aje ili tuendelee na shughuli zetu. Kama unavyoona watu wako wengi, wamoja wameshaingia na wengine bado angali nje wako wanaangalia maandalizi ya kuingia. Usitoke kando ya TV yako, maana utakwenda kujua mengi na Kibenge TV, na ukitaka kujiunga na sisi usikose kupiga namba ambazo zinapita chini ya skrini yako, utakwenda kujua mengi zaidi. Asante.
Ona kiato mama mtoto, shangilia mwenzio, vigelegele jamani, taratibu taratibu. El mama mtoto, el kitambala, el modele, baba mtoto, ona dance, dance ya babosi ni hatari jamani. Ela la la la, ela ela ela, familia ya baraka, familia yenye kubarikiwa, yenye kujua malezi na matunzo. Delegation Bashiri Bashiri Ela la la la, ona viti, angalia viti.
Mama mtoto ai baba mtoto, nous sommes les Babembe de Fizi, de Baraka. Voilà, tunaweza tukaketi sasa ili tumpokee naye la reine de ce soir et aujourd'hui. Nous sommes le 20, le 19 décembre avec sa délégation. Ela, ela. Ela, ela. Kwa wale ambao hawajiandikisha wanaweza kujiandikisha nao ili tukawaite Meridon. Asante sana DJ, vous pouvez balancer la musique. Tutilie muziki ya shosho, muziki ya dance, muziki ya kitoko, muziki ya mo.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Ni waaminifu wenye kujiheshimu, waaminifu wazima, watu wenye kujipanga, wenye pesa zao, wenye notes. Ala la la la, ela ela ela, kuanzia kiatu hadi kwenye nywele imepasa ni gharama. Angalia kiatu kwanza, jamani, hata kama upendezaki, ingia kwenye makeup hapa Bujumbura. Ela la la la, ni watoka Uvira au ni watoka sehemu? Hawako wa Uvira hao wadada. Le responsable de son nom, le responsable de sa famille. Kama ni Mishanana, kama ni modele gani, kama ni wa Rwanda, kama ni wa Nigeria.
Yo oyaki
Tala dance,
na bolinga moko oyo
tala soulier, kama ni Bolinga, kama ni Kalu. Hey.
na lokuta na yo. Comme une massue, une épée et une flèche aiguë. Ainsi est un homme qui porte un faux témoignage contre son prochain.
Ona vitu tala ba derrière ya ba ministre, les ministres sans ministère. Tala ba coiffure, coiffure moya, tala bataille, taille moya, au Miss de Miss. Hey, hey. Hey, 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 hey. Woo! Jamani, shangilia watoto wa mwenzio, shangilia kabisa. Oh la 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 la. Woo! Tala batekan kama ndio basilia modele moya. Oh la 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 la. Watu wa matelefone, tuheshimiane, tusivurugiane feti. Acha wivu, acha pupa, tuheshimiane wa matelefone. Kala fasi moya utashika picha, acha piste wazi, ndio ustaarabu wa feti. Jamani, hey, hey, hey. Hey. Kuna ingine delegation huko nyuma, hata mseme hiyo lugha ina waisikii. Kuna wenye kusikia Kinande, Kibembe na Kinigeria. Vraiment mnanimarke, mnanimarke. Amemaliza. Fo mulombe adresse ya kwenye waliwachagulia hao watoto. Na hii masomo kama ni masomo ya wapi? Mtulie mtaona.
Voilà la chanson Je vais t'aimer fera plaisir à nos invités déjà dans la salle. Akikupita huko nampokea tu. Akikupita baba telefone mnazuiana. Nitawapa muda ya kushika picha.
Mon amour à jamais, depuis toujours je t'ai volé.
Simamia mwenzio anaingia tayari. Acha wivu. Tusimame sote tumshangilie. Acha wivu. Tusimame jamani. Kwa wale ambao bado wako wa generation, tusimamie mwenzio. Yo. Oh la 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 la. Mtoto amejipenda jamani. Tala madokas. Tala mabushanga. Je suis sa reine, elle est mon roi. La reine de cette soirée, elle s'appelle Merido. Quelle organisation! Merido. Jamani, telefone, acha kuzuiana. Acha kuzuiana. Nitawapa muda wa kushika picha. Njoo marene wake ule ule. Yo. Kama telefone kule nyuma. Ona marene kupendeza. Avec bazin riche. Jamani, watoka Baraka, ale mwana. Watoka Fizi, ale mwana. Bamama wikwe, ale mwana. Oh là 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 là. Quand même, c'est 1 but à 0. Je vous donne la microphone, atamuita kama ni wengi watatia chance, utakuwa tu hapa mbele, wanakupatia ile kado yako na utatuambia neno moja. Tutafutie yule ambaye unajisikia kumbariki naye siku kama hii, naye aite watu nyumbani afanye sherehe kama hii. Umuite yule ambaye unataka naye siku kama naye afanye sherehe kama hii. Ha? Ututie yule ambaye umejisikia ni cadeau complet, ikakado kama ka esthétique. Bakikupatia nayo, kama utashindwa kuifungula utatuuliza, sio wenye kujua. Tutauliza hao ministre wale wa Nigeria juu na mimi najua Kiingereza kidogo. We can talk they are maintenant watatuambia jinsi ya kufungula. Ni cadeau iko complet. Sio hata naye anaweza acha vimoja. Tutie yule ambaye unajisikia kumwachia chance kama hii hapa ambayo umepata. Karibu.
Amjambo wa ndugu, napita da Alisa apite hapa mbele.
Ela ela, Dalis. Dalise. Karibu. Umebarikiwa kuliko wanawake wote. Amani iwe nawe. Délégation fait des noms. Oh là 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 là. Oh là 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 là. Voilà, Mama Alice, leo umebarikiwa na Dameri anakupatia zawadi. Signification ile zawadi anasema na wewe ili chance ikufuate, uwaite kama utamixe na wewe ministre, kama utakamata wa Uvira tu, ça dépend na sura yako. Unatuambia nini? Karibu.
Furaha, haleluya. Furaha iko mingi
Nashukuru sana rafiki yangu na mimi nakutakia foyer njema. Mungu aendelee kulinda foyer yako na ibariki milele.
Asante sana Dalise, anasema anakubariki na anakutakia faye njema, yani familia njema. Uzae mama, uzae na kaka. DJ, tutaweza kuketi tujiburudike kwanza. Dans quelques poussières de secondes, nous allons commencer notre ambiance. Kwa hii muda tuko na ela ela. Walitudanganya sema ni Babembe. Abako Babembe. Ufete ya Mukaroye. Na wakatufanyia vitu vya kizungu. Oh la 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 la. Ni mchafuko ya manguo mama mtoto. Abatana. Kolo chana. Kolo chana. Ela la la la. Ela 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 ela. Voilà. Nani kama mama? Ela la la la. Mtoto amefunzwa kabla hajaambiwa, ameshuka amenyenyekea. Kama ni baze. Kama siyaonaka ya hivi mimi. Hii baze siyaionaka. Nigeria fanya kazi. Oh la la. Mtoto amenyenyekea jamani. Oh la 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 la. Baze plus super. Baze plus super. Hawa Nigeria wenyewe walishuletea. Utatumaliza hema. Anaonesha. Oh la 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 la. Jamani. Nikupendeza mtoto. Ni mchafuko ya mazawadi. Mama tuyo, mama mtoto tuyo. Oh la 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 la. Shika picha ya ushahidi wa ukweli waone. Ela ela ela. Yo. Simamisha mtoto mama. Tunapokea kisha kwa mtoto tutapokea delegation ya Bakwetu Bukwe. Delegation Bakwetu Bukwe. Ndio, kisha mama mtoto tutapokea delegation ya Bakwetu Bukwe. Tutapatia kwanza mama mtoto atambie nini? DJ Confinement. DJ Zero Muziki.
Jambo wa ndugu, wa mama muko, wa baba muko, wa dada wa kaka muko. Ninawashukuru sana tena sana kwa siku hii ya leo kuja kusherehekea sherehe ya ubinti wangu. Sisi wote pamoja nasema Mungu awabariki. Tena ninafurahi sana tena sana kuona binti huyu ameniheshimisha siku ya leo mbele yenu. Alivumilia sana na leo amenitoa haya. Mama, mahali unapokwenda uzae mwanamke, uzae mwanamume.
Asante sana. Mama mkwe, mama mkwe, mama mkwe. Mama mkwe. Au Yenye inawakilisha mama mkwe. DJ. DJ. Tusikilizane jamani. Kama mama mkwe yuko mbali, labda kuna mjumbe au delegation ambayo inamwakilisha. Delegation ya mama mkwe. Voilà, DJ, balancez la musique. Jamani, sombe ziko mingi leo, tupime tuwai wengine. Tuko na sombe pale kuporo ya Kalutu bato amani. Allah la la la. Ona mbongo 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 ebima. El délégation Abeli Shaka Mwanga Mai. El délégation Mafuriko. Après wa mambo loko tutapokea sasa délégation Wajomba, délégation Wajomba. Après wa mambo loko tutapokea délégation Wajomba waanze kujitayarisha. Wajomba waanze kujitayarisha. Mwenye kutaka mazutu, mwenye kutaka mazutu atashuka chini kule kuna mazutu. Kuna Mustele, kuna Braruti, kuna Brakongo, kuna Whisky Dos. Ela mjomba. Après wajomba tunakamata washangazi, washangazi. Kisha wajomba tunakamata washangazi. Zile tabia za kurudia mwenzako mapase, achana nazo. Achana nazo. Leta furushi.
Le Bachama Bangene, le Babembe ya Baraka ya Fizi, Babumbe, le Babogola, le Kamba, le Bamunene, le Kabamba.
Ela, délégation IGD déjà. DJ, Zéro musique. Délégation IGD na Furushia.
Bamama jambo, bamama jambo.
Jambo sana. Jambo sana.
Sisi ni wamama wa Ijede. Ijede ni makundi ya wamama, ya wababa na kundi ya vijana yenye iko pale kwa ajili ya kusaidizana wakati rafiki, ndugu, mtoto wetu anafanya sherehe kama na hii. Ijede inajiunga fasi moja kwa ajili ya kukuja kumwangalia jinsi ya kumsindikiza mama yetu. Njo hivi wamama wa Ijede na wababa, sisi wote tunasherehekea siku ya leo kwa karamu ya dada yetu. Tunasema Mungu ambariki mama yetu, dada yetu Mama Bade. Ndio tunaalika, tunakuja kumsindikiza kwa karamu. Na hivi wamama wa Ijede walieneza yao dolari 100 wanaleta.
Ela. Ela. Tunapunguza kudepense. Kwa maelezo zaidi utaweza kumfuata yule yule aliyekuwa anasema, atakupa maelezo. Na mimi niandike. Après délégation IGD tunaita wamama wa
Kama bwana nena fika, uko na safra yako kikia kwa baba mama utapata kiatu.
05.
Ukikuya na 5000 kukia na emio franga yote yenye Mungu alikujalia mtoto atavala. Na ndio vile tunashindikiza mwenzetu mama wa Milato. Mama alijishimama hako akatwambia wa mama mtoto anaivya. Vile mtoto anaivya, na yeye mtoto alisema anataka kuingia mwa hii klase yetu ya wamama. Kazi ya mama ni kulinda nyumba yake na kulinda mume wake na kulinda watoto wake na familia yote. Na njoo hiyo tunahitaji muya wetu awe naye kama exemplare, kama vile mama yetu hapa. Hatuna vya kushindikiza ama mwenzetu vya ajabu, lakini tunamletea mtoto wa ng'ombe.
Bandugu, furaha iko, furaha iko. Mutatusamee bandugu ba invité yetu, furaha iko ya mingi sana, iko vile sie tunaitwa Union de Filles Bembe. Kwa Kiswahili manake ni umoja wa wabinti wa Kibembe. Ni kusema kama tuko hapa leo ni kwa sababu Bi Mary naye ni parmi membre wa Union de Filles Bembe. Na vile vile chakula mulikula ni Union de Filles Bembe ndio libapigia. Na ba ministre yetu vile vile ni Union de Filles Bembe ndio libavalisha. Na ni kujia kumalizia, juu furaha iko ya mingi sana, nitapatia mama presidente amalizie. Asante.
Na sie kama bafia ba Union de filles Bembe tuliletea Don Marie enveloppe ya $250.
Utafute visuel, visuel, visuel.
Na tunataka Da Marie ye peke akie kamata hizi franga. Da Marie ye peke.
Msitutanganye $100, $200, 250, 255. Furushi. Furushi. DJ Tango, bongo bima, bongo bima. Ana biti ya chini chini. Chini chini, chini chini. Ana biti ya chini chini. Ona bafie ya Kibembe Buyana. Ona bafie ya Fizi Buyana. Ona watoto. Ona la. Ona mado. Ona mademie. Moi. La devant Maman Nathalie. Maman Nigusie. Chafuko.
Umenifika kwako we mwanamke mwenzangu,
Ndio. Lakini $20 ni nouveau, ni malewa, ni indigo, ni kaze, ni pelouse, ni nervure, ni autre chose. Hiyo mama wa ndoa mwenye kujiheshimu. Hiyo quelle ambiance! Mtoto wa ndoa anakauka na cheko. Hiyo anafurahi jamani. Tumshangilie basi mama wa ndoa kwa hii jambo, tumshangilie na mikono na makofi. Yo jamani, iko hata mimi nasikia raha sana, nasikia. Et voilà.
Jambo sana mama.
Naona furaha iko mingi sana, sijui unajisikiaje?
Najisikia mimi nafurahi sana tena sana kweli.
Tuliona baadhi ya makamati mbalimbali, magrupu mbalimbali ilikuwa hapa kwa sababu ya kumsupport mtoto wako, aidha kwa sababu ya kumpa zawadi. Vipi unawaambia nini wale wamama ambao walikuwa hapa?
Wenyewe walikuwa hapa na washukuru sana kwa zawadi zao kuja kushirikia pamoja kwa sherehe hii. Nimesikia nafurahi sana tena sana kwa makundi makundi ambayo nimeiona, nasikia ni funzo kubwa sana.
Leo ni kwako, kesho ni kwao.
Ndio. Leo ni kwangu, kesho ni kwao. Kuwa na moyo wa upendo.
Asante sana na utani. Yaani mimi mwenyewe yani nimeshakusahau kabisa. Nimekusahau vipi, unaangaa sana. Unatuambia nini kwa furaha ambayo leo uko nayo hapa sasa?
Nimejisikia raha sana kabisa kwa siku ya leo, vraiment najisikia raha sana sana tu tena sana, na nashukuru wote walikia shuhudia kwenye sherehe hii.
Vipi? Mbona vipi sikuona mama mkwe wako hapa? Kwa nini?
Mama mkwe yuko hapa, yuko nje huko.
Alafu hata mawifi.
Wawifi wako sijui kisitoa kujitambulisha, walikuwa wako nidhani kama wameshaenda kama aje siyo.
Toa ujumbe kwa watu ambao wanakutazama sasa na waambie ni aje unasikia sherehe ya leo, unajisikiaje?
Vraiment sherehe leo naisikia iko poa sana tena sana. Nashukuru tu sana.
Na kwa wadada ambao hawajaolewa, je, unawaambia nini nao?
Nawatakia nao wakaribie kwenye mambo ya ndoa.
Asante.
Ile tu Mungu atawakumbuka.
Asante sana ndugu mtazamaji, kama unavyoona furaha ni nyingi sana. Dada anakuambia anafurahi sana pia, na naombea mabinti ambao hawajaolewa pia wavumilie sana, Mungu bado angali atawa.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.